Ndugu zangu waandishi wa habari, leo nimekuiteni kwenye ofisi ya makao makuu ya chama cha AAFP, chama cha wakulima, lakini slogan yetu tunasema mabadiliko ni lazima. Leo nimekuiteni waandishi wa habari kuja kuongea au kuwafikishia Watanzania ujumbe kuhusiana na yale yale ya ndugu yangu Paul Makonda ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama cha CCM na mimi ni katibu wa uenezi wa chama cha AAFP, chama cha wakulima. Nilishasema kuwa ndugu yangu huyu kwa mwenendo anayeenda nao katika nchi hii, nafikiri anataka kuturudisha kule kule kwenye giza ambalo tulikuwa nalo ndani ya miaka 6 chini ya uongozi wake yeye akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini naongea hivi? Kwa sababu ameamua sasa kukalia tawi ambalo sasa linakwenda kukatika na linamdondosha vile vile. Sasa niseme hivi, ndugu yangu Paul Makonda, kwa mwendo unaenda nao, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe hauna mamlaka ya kuweza kumwataki waziri mkuu kumpa miezi 6 atatue migogoro ndani ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hauna mamlaka hayo. Unayatoa wapi? Hata hivyo, hauna mamlaka ya kumwambia Bwana Jerry Silaa, waziri wa ardhi, atatue migogoro mkoa wa Dodoma ndani ya miezi 2. Kama wewe ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndani ya miaka kadhaa na ulishindwa kutatua migogoro ya ardhi ambayo uliukuta, ambayo migogoro mingine kwa asilimia kubwa umeweza kuisababisha wewe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo mgogoro mwingine ambao umesababishwa, ambao watu walikuwa hujui, kumbe walikuja kuujua baadaye. Kumbe ulikuwa na mgogoro ambao wa ardhi kati yako wewe na GSM. Sisi kwa tujui, kumbe migogoro hii inasababishwa na viongozi nyinyi wenye ambao mnakaa kwenye madaraka kwa uroho wenu wa kutaka maeneo ya kuozi, kwa sababu wananchi wako katika mazingira magumu sana. Ndugu yangu Paul Makonda, nakushauri kama cheo kimezidi uwezo au masikio, basi unatakiwa ujitafakari sana. Ujitafakari na ujitafakari vizuri sana. Narudia tena, nchi hii kama tulivyosema ni nchi ya demokrasia. Ulishasema sisi watoa taarifa, sisi tunakupa taarifa kama ulivyosema, lakini sogolaizi ya siasa zako unaweza na CCM muangalie hizi siasa anaendelea nazo ni siasa ambazo mumwangalie kwa umakini sana huyu kijana mwendelo anaenda nao. Kwa sababu gani? Nchi ina matatizo, matatizo ni makubwa sana. Uwezo ukamwambia waziri mkuu ndani ya miezi 6 atatue migogoro ndani ya nchi hii eti ya ardhi. Makonda huyu umetuachia mkoa wa Dar es Salaam migogoro ya watu wenye watu tunasema umetuachia migogoro ya wajane. Maana ulifikia hatua mpaka ulifungua mpaka mahakama yako kwenye ofisi yako pale kusikiliza migogoro ya wajane. Umeisababisha na umeshindwa kuitatua. Sasa mzigo wote unataka kumtisha waziri mkuu aumalize kweli? We mamlaka unayatoa wapi kwenye nchi hii? Hebu jitafakari ndugu yangu. Sisi wote ni wasemaji wa vyama, lakini sifikia hatua hata katibu wako mkuu ina stara ya kwenda kumwambia. Mimi nasema hivi, Makonda amepola jukumu la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo lina uwezo wa kuisimamia serikali. Sasa yeye ameataki na kuamua kuchukua hili jambo yeye kwamba ana uwezo kulisemea. Mimi nilimuelewa katika kauli yake ambayo alisema kwamba nitakaa na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu gani? Wao wabunge kwa sababu wanatoka wametokana na chama chake. Kwa sababu angewaita, angeongea nao, angewaambia jamani, wananchi wana matatizo ya ardhi, wananchi wana matatizo ya maji, wananchi wana matatizo ya mambo ya afya, wananchi wana matatizo ya mambo ya elimu, au sio bwana? Tunafanyaje? Hebu nendeni basi bungeni, mkienda mkayasemee haya. Mkayasemee haya, wananchi wanapata tabu au chama kinapata tabu. Tunapopita huko tunaambiwa bwana, tatizo la maji Ni shida, umeme shida, afya shida. Sasa Makonda, kama umeweza kutoa hataki ya eneo, basi tunakuomba basi hata waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu umwelekeze, kwa sababu una mamlaka, nishakuona. Useme hivi, maiti zote ambazo marehemu wamefariki hospitali ya Muhimbili na hospitali zote ndani ya nchi hii wasilipie pesa ya aina yoyote. Mgonjwa akifariki, basi aliyofiwa apewe maiti yake pasipokuwa kutoa pesa ya aina yoyote. Ningekuwa na mtu ambaye una hekima sana, ningekuwa na mtu ambaye una hekima sana kwamba umesababisha lile tatizo la wananchi wakifiwa kudaiwa mamilioni 20, milioni 10, au sio bwana? Wewe umetoa hataki kumwamuru waziri wa afya maiti itoke bure. Ningekuwa mtu ambaye umewasaidia Tanzania sana. Lakini pili, leo hii umepita sheria ya bima ya afya. Hebu iangalie bima ya afya jinsi ilivyo. Leo tulizoea kidogo bima ya afya ya mtoto mdogo tulikuwa tunalipa shilingi 50,400. Leo bima ya afya imegeuka sasa, imekuwa ni tatizo kwa Watanzania. Leo unaambiwa bima ya afya mtoto mmoja na mzazi shilingi 320,000. Bwana Makonda, hili utakao liangalie, lazima ungewaita wabunge wajadiliane, waliangalie. Sasa wewe unakuja tu unaongea vitu ambavyo viko tofauti. Hii sio kweli. Jingine, hivi wewe unawaambia viongozi wastaafu viongozi wastaafu mkae kimya, msubiri kama mimi nilivyokaa kimya nikaitwa Paul Makonda. Wewe heshima hii unaitoa wapi? Hivi wewe mzee wa Msoga, wewe unamvunjia adabu kweli? Mzee Pinda unamvunjia adabu kweli wewe? Mzee Mwinyi unamvunjia adabu kweli? Viongozi hao ambao wametuongoza kwenye nchi watufikisha hapa tulipo, tofauti na tawala zako wewe ambazo ulikuwa mkuu wa mkoa hapa, hata kufanya siasa ilikuwa ni ngumu. Wao waliacha siasa huru. Watu tunatoa maoni ambayo yako sawa. Sasa leo wewe unakuja kuambia viongozi wastaafu wakae kimya. Hii ni dharau kubwa sana, kuwadharau viongozi wastaafu. Hii mumwangalie sana kijana, aturudisha kule kule ile ile ya kuambia wazee nyie mnawashawashwa, mkae kimya, ndio anakoturudisha huyo kijana. Na hata hivyo narudia tena, kama nikiwa katibu wa uenezi wa chama, ikitokea tunafanya mikutano tukahakikisha tukachukua vijana wa bodaboda, tukachukua vijana wa bajaji, tukahamasisha kuelekea sehemu ya mkutano tukiwa barabarani, tunaomba jeshi la polisi mtuache tufanye kazi yetu na sisi, kwa sababu naona Paul Makonda akifanya mkutano tena ya kupokelewa tu kwenye ofisi, alikuwa na uwezo tu wa kwenda na gari ofisini anapokelewa, lakini alichokifanya yeye anafanya maandamano ya kuanzia aiza kuanzia Lumumba tuchukulie mpaka Posta, barabara yote inafungwa. Sasa leo ikitokea chama kama cha AAFP tukafanya dhamira ya aina hiyo, kwa sababu kama Dodoma wanaposema sisi tuna ofisi yetu ndogo, tuna ofisi ndogo ndogo hapo Dodoma ipo. Leo katibu mkuu atakuja kwenye ofisi yetu ya Dodoma hapo ndogo, tutaanzia sasa kuanzia kule Area C mpaka makao makuu yetu ya mdogo, maofisi yetu ndogo ya chama, maandamano. Mtaweza kuvumilia hilo? Au umetoa ile ruhusa ya kumwambia bwana mkuu wa polisi kumwambia kwamba uruhusu, imetoka kwenye dhamira yako kweli? Utavumilia hayo? Lakini pili, nikuambie na uelewe, sisi kama ulivyotuambia toa taarifa, sisi kazi yetu sio kutoa taarifa, kazi yetu ni kuikosoa serikali. Kama ulivyoenda Dodoma, naamini kuna chama mojawapo ndani kabla ya tarehe 1 hujaenda, kuna chama kilikuja pale kimefanya kazi ya siasa na kimeibua matatizo mbalimbali ya wananchi pale. Wewe umeenda kwenda hivi leo nikuambia hivyo, wewe una mamlaka gani ya kwenda na bi mkubwa naondoka na wewe tuende nikaangalie mkuu wa mkoa atanifanya nini, huyo mkurugenzi atanifanya nini, maana utawapiga au unafanyaje? Huu ni ushamba ndugu yangu, huu ni ushamba wa madaraka. Kila kitu kina taratibu zake na sheria yake. Unaposikia sehemu kuna mgogoro, kuna taratibu zake za kufanya. Sio unakuja unaibuka tu, bi mkubwa, ingia kwenye gari yangu twende mpaka. Hebu nenda kama kiongozi, wewe si itikadi na uenezi, nenda kadirizishe, fanya taratibu zote, angalia, hebu wafuata watu hapa imekuwaje? Utapata majibu ambayo yako sahihi, nani ambaye amekosea. Sisi wote tunalalamika na sisi wote tunakosoa kwenye halmashauri mbalimbali. Watu wanaingia kwenye vikao vya ODC, Wanakosoa, hebu angalia mfumo uko vipi, sio unajitokea tu juu juu. Ndugu yangu Jerry Silaa, nakupa imani kwa sababu hata ulivyoteuliwa kwenye cheo chako cha waziri wa ardhi, nilikuona umeenda baadhi ya sehemu ofisi mbalimbali, lakini kutumia kama alivyotumia Paul Makonda, umeangalia vielelezo vinafanyaje, ukawa unajizisha ufuate kitaratibu ya kisheria, ulikuwa unafuata hiyo, lakini huyu asikutieni mazingira magumu sana. Narudia tena, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnapokwa mamlaka yenu ya kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia huyu. Kwa hiyo mimi nakutahadharisheni. Lakini pili, sisi kama chama cha AAFP tumeona matatizo, tumeona shida za Watanzania, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kuchukua mitaa, kuchukua vijiji na vitongoji. Na hiki chama ndicho ambacho kitakuwa mbadala wa nchi kuwatatulia wananchi matatizo yao, si chama kingine. CCM sasa wamekuwa watu wa propaganda, kama ulivyomwita Paul Makonda. Paul Makonda anaitwa propaganda. Kama leo unamwambia waziri mkuu unampa miezi 6, ina maana ile inavyotokea utamwambia hata rais utampa mwaka mmoja, utasema ni agizo la chama, nimeagizwa na chama kwamba Rais Samia Suluhu Hassan nimekupa miezi 6 au mwaka mmoja, umeshindwa kuwasimamia Watanzania. Hii sio kweli. Hii sio kweli. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nafikiri kwa leo niishie hapo. Nitakuiteni siku nyingine kadri ya mambo yanavyozidi kuibuka, lakini vile vile nitoe tu mwisho. Sasa hivi tuna safari za kufanya mikutano mbalimbali. Nafikiri kuanzia tarehe 15 au tarehe 20 tutakuwa Dodoma. Tutafanya mikutano ya hadhara, kisha hapo tutaelekea kanda ya Ziwa, tutakwenda kufanya mikutano ya hadhara kuwaamsha wananchi, kuwaambia kabisa sasa CCM imefika mwisho wako, kwa sababu wanakosoana wao wenyewe.
Adani hatari kiongozi hapo.
Wanakosoana wao wenyewe kwa sababu ndani ya miaka 60 nchi hii bado Watanzania wanalalamika maji, Watanzania wanalalamika umeme, Watanzania wanalalamika mambo ya afya, Watanzania wanalalamika elimu. Leo hii Bwana Paul Makonda, kama ungekuwa mtu mwenye busara, wazazi ambao wanapeleka kwenye shule hizi za msingi wanapata shida, michango yanachangishwa ya kila aina, Ili wewe ulioni kweli? Afu leo unakuja kumwataki tu mtu. Ana mambo ya kuita viongozi wako, ongea nao, waende wakaisemee kule serikali bungeni. Bwana, wanafunzi wanasababishiwa 1, 2, 3. Unaona bwana, hii inakuwaje? Na tushatoa mwongozo. Mnashuka huku chini mnaangalia. Kwa hiyo kwa kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, mimi nimeishia hapo. Karibuni tena pale nitakapokuiteni, basi muje kwa pamoja tumuishe. Nafikiri ujumbe utafika. Asanteni sana.